Lakini inaishia yakaweza kukuathiri chakula hicho. Kwa hiyo kipindupindu, magonjwa ya kuhara yanaweza katokana na mafuriko, kwa sababu maji, vyanzo vya maji vinakuwa vimechafuliwa, lakini pia hata vyakula vyetu kuna vectors ambao wao ndio transmitters wakubwa wa magonjwa. Nzi wanakuwa wako wa kutosha. Kuna siku mvua ilikuwa inanyesha, ndani kulikuwa kumejaa nzi. Mtoto akaniambia hao nzi wanakuja wanakubusu wametoka kwenye ma septic tank. Kwa hiyo kuna wanatoka kwenye ma septic tank, wameshika vitu vya kila la aina, wanakuja na kugusa kila sehemu. Of course ni rahisi sana kufanya maambukizi ya magonjwa. Lakini mbu, maji yanayotuama yanasababisha mazalia ya mbu. Sasa hivi kuna mafuriko, maji yanatuama yaliyo mengi, so you have to make sure kwamba tuna empty makaro yote jamani, yanakuwa empty. Sijui vile videlideli vile vilikuwa vinabebabeba maji, sijui hakikisha unayafunika vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba hao mbu hawazaliani kwa wingi. Vifuu viko nje vimejaa.